Sawa bana, jana nilikuletea story kuhusiana na pambano ambalo lilitokea kati ya Mfaume Mfaume pamoja na Malawi, lakini nimeona comment za watu wengi sana wakiwa wanatoa maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na lile pambano. Yani wengi wao, binafsi nilikuwa napitia hizi comment za mashabiki kupitia post ambayo mimi binafsi ndo nilipost kupitia ile Line Plus Media. Watu wengi wanasema kwamba Mfaume Mfaume amepigwa. Sasa nikasema nipitie kwenye ukurasa rasmi wa Mfaume Mfaume, labda nione atakuwa labda ameomba radhi au ameongea chochote kuhusiana na ile pambano lake. Sasa kupitia Instagram account yake Mfaume Mfaume, tangu ile pambano lake litokee, ameposti video ambayo ikionyesha yupo msibani. Video hiyo ikionyesha kwamba yupo msibani kwa mmoja kati ya watu ambao walienda kwenye pambano lake kumwangalia. Sasa kupitia hiyo posti alisema kwamba Mungu mwema, nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya ndugu Alois Ambwene Babu jana hivyo. So huyu jamaa anaonekana alienda kwenye pambano lake, na baada tu ya pambano lake kuisha, wakati anarudi njiani alipata ajali. Sawa, baada ya kuposti hicho, kwa chini yake kidogo, chini ya maandishi ambayo ameposti, aliongea na mashabiki wote ambao walikuwa na ukakasi na lile swala lote ambalo limetokea. Je, aliongea nini kuhusiana na hilo hapo? Sikiliza hapa kitu ambacho Mfaume Mfaume ameongea kuhusiana na pambano lake. Anasema kwamba mimi nitasawazisha makosa na kurudi kama zamani. Alhamdulillah, mikono iko sawa sasa, ni kushusha uzito kuwapa kilicho bora zaidi next fight. Najiuliza kaka yangu kiongozi wangu, mimi nitarudi yule. Je, yule ndugu yangu atarudi? Je, jiulize wewe unaye comment unachojisikia, jiulize kwa Mungu mbali au karibu, hakuna ajuaye kesho. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. So ni kama amewatupia vijembe wale wote ambao wamemkomentia vibaya kwenye posti zake na kusema kwamba amepigwa na Malawi. Lakini pia inaonekana kupitia haya maandishi ambayo amesema kwamba mimi nitasawazisha makosa na kurudi kama zamani. Alhamdulillah, mikono iko sawa sasa. So ni kama vile Mfaume Mfaume anakiri kile ambacho kimetokea kwamba ule ushindi ambao amepewa hakustahili, lakini pia anakiri kwamba kwenye ile pambano hakuwa vizuri na alipigwa. Hiyo iko obvious kupitia haya maneno ambayo ameongea Mfaume Mfaume. So kwa wale mashabiki wote ambao walikuwa na ukakasi labda na juu ya ule ushindi ambao amepewa Mfaume Mfaume, yeye mwenyewe binafsi amekiri kwamba aliteleza na amefanya makosa. So kwenye next pambano basi atajitahidi kuhakikisha kwamba mashabiki zake hawa disappoint kama ilivyotokea awali. Lakini mimi niendelee kuwasihi wale mashabiki wa Mfaume Mfaume, huwa kwenye maisha kuna changamoto, lakini kama hili likitokea basi isiwe ni silaha ya kumpinga jamaa. So tuendelee kumsupport mshikaji kwa sababu anafanya vizuri. Sio pambano hili tu ambalo limemfanya labda jamaa apigwe, lakini kuna mapambano mengi ambayo ameshinda na ameshinda kihalali. Pia tusiache kumpa maua yake bwana Mfaume Mfaume. Lakini pia kupitia Instagram ya Mwakinyo Mwakinyo, yeye bado hajakaa kimya, amesema kwamba ngumi ni mchezo wa wazi, matokeo ya ngumi sio ramli, yatakuwa mpaka mganga aseme ameona nini. Nasibu Ramadhani ameshinda clean fight, ila mapafu ya paka imepigwa clean fight. Sijui majaji wanatazama vigezo gani kwa kutoa matokeo, lakini nisiwafiche, kupigwa kwenu mnanipa nguvu sana ya kutetea hili taifa. Mmeakanyaga, wiki ni yenu hii. So ni kama mshikaji anaendelea kupigia nondo pale ambapo alianza tangu jana kuhusiana na pambano la Mfaume Mfaume. Sasa sijajua Mwakinyo ana lengo gani, lakini mimi naamini lengo lake ni zuri tu kuhakikisha kwamba fight inakuwa poa, lakini hata heshima ya boxing Tanzania inaendelea kuwa inapostahili kama yeye alipoifikisha. Tunajua kwamba Mwakinyo yeye ni mmoja kati ya wapiganaji bora zaidi Afrika kuwahi kutokea. Yaani Kiafrika Afrika basi ma boxing ambao wanafanya vizuri basi huwezi kuacha kumtaja Mwakinyo. So hili ni kama fundisho ambalo wanaendelea kutoa kwa watu wengi ambao wanamtazama, lakini pia wanamfuatilia, lakini pia kwa uongozi mzima wa boxing. Nini maoni yako juu ya kauli ya Mfaume Mfaume? Je, umeridhika na majibu ambayo ameyatoa baada ya fighting yake kutokea? Na nini maoni yako juu ya Hassan Mwakinyo kuendelea kupigia msumari kwa yaliyotokea kwenye fighting ya usiku ule? Mimi naitwa Tony, drop comment yako hapo chini, lakini pia nikukumbushe kama bado hujasubscribe hakikisha unabonyeza alama subscribe ili ndio na story ambazo tunaendelea kupost kila siku. Mimi sina la zaidi, nikutakia siku njema. Bye bye.